Mafarisayo na Masadukayo. Amen. Jana tuliangalia habari za Mafarisayo, wale ambao walikuwepo niliwaambia, nirudie pointi mbili tu. Nilikwambia kwenye maisha yako kabla, semeni, haujajijua wewe ni nani, kuna watu watatumwa, semeni, ambao hawajulikani kuja kukufikishia taarifa. Haleluya. Unanielewa vizuri eh? Unanielewa eh? Sema unaelewa jirani eh? Nilikwambia jana, nilikwambia na watu ambao watatumwa sio watu ambao umezaliwa nao, sio watu uliosoma nao, sio watu ambao wamekuzingira. Semeni, sio watu waliokujua. Watu waliokuzingira mara nyingi au watu ambao wanakujua mara nyingi wanatumiwa na shetani kukushusha viwango. Wangapi wananielewa hapo? Nilikwambia jana, nilikwambia Yesu yeye sio mfalme. Haleluya. Ni mfalme wa nini? Wa wafalme. Haleluya. Ukisema Yesu ni mfalme umemshusha asi. Ni mfalme wa wafalme. Wakati amezaliwa kwenye hori la ng'ombe, semeni, hakuna mtu yoyote wa karibu, semeni, alijua amezaliwa mfalme wa wafalme. Tuone vizuri, wakamdharau. Semeni, wakafanya nini? Wakamdharau, wakamdhihaki, wakamuona yule ni mtu duni sana. Tena hajawahi tokea mwanamke kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe. Ukiona kuna mtu yoyote akwambia, nakwambia hiyo pito haijatokea, inawezekana wewe hiyo pito uko mbali na Mungu, mpe pole. Ukiona unapitia jambo ambalo hata ndugu zako hawajaipitia, ujue umechaguliwa na mbingu. Kuna mahali unataka uende, kuna mahali Mungu anataka kutendee. Pitia jaribu ambalo ndugu yako amepitia, hautamtukuza Mungu kwa viwango vya kipekee. Ukiona kuna watu wameimba wimbo kwa viwango vingine, nataka nikusifu, alipitia jaribu la kipekee na Mungu akamtokea kipekee, akambariki kipekee, akamwinua kipekee, akamgusa kipekee. Na kwa hiyo usilie, Yehova atakugusa kipekee, atakuinua kipekee, atakupandisha viwango kipekee. Hebu peperusha mikono juu. Haleluya. Haijatokea toka sisi tuanze kuwapa watu mitaji. Hajawahi watu kufilisika kama umefilisika wewe. Wewe una roho ya kuku, umechaguliwa na mbingu kuwa tajiri bila wewe kujua, ila umefungwa kwa wakati tu. Na mwezi wa 9 leo ni majira yako ya kuona utukufu wa Jehova kwa jina la Yesu aliye hai. Tikisa mikono mpaka washinda. Sema kwa hiyo Yesu alipozaliwa pale, semeni, hakuna hata jirani hata mmoja, haleluya, alienda. Semeni, aliwafumba kwa macho. Mungu akawatuma mbali mamajusi. Neno mamajusi ni kwambia kibibilia sio mwanamke. Semeni, mamajusi ni watu wenye elimu ya kinabii kujua majira ya mtu amezaliwa kwa kusudi gani. Haleluya. Kwa hiyo kiprotoko, Yesu alivyozaliwa, Mungu aliwatuma manabii kuja kuachia unabii kwake. Unabii ni nini? Unabii ni neno. Haleluya. Ambao uyajui wewe, yule aliyekuwa na roho wa Mungu aliyetumwa kama mamajusi, anamwambia Mariamu na Yusufu, hata kama mtoto huyu amezaliwa kwenye mazingira ya ziki, mazingira ambayo kila mwanadamu anatema mate, lakini sisi ni manabii wa huyu mtoto, tutasema huyu sio mfalme bali ni mfalme wa wafalme. Acha haya yapite, kuna jambo litatokea mbele. Haleluya.
Ndugu zake Yusufu, semeni, hawakujua. Haleluya. Haleluya. Wakwambiaje? Yaani hao wanakuja na farasi, wameacha kwenda kwenye nyumba za kifahari, wanaenda kwenye zizi la ng'ombe. Haleluya. Mungu hawainui walio juu, Mungu anawainua walio chini zaidi, awaketishe juu, awapandishe viwango. Semeni. Nataka nikwambie wewe ambao unajiona huko kwenye mazingira ya muziki, nimalizie hapo. Nimetuma kama mamajusi, Mungu hatakuacha kwenye hayo mazingira. Jehova hatakuacha kwenye hiyo ziki. Jehova hatakuacha kwenye hayo matatizo. Sema, pokea nguvu ya kuinuka katika ulimwengu wa roho. Pokea nguvu ya kuinuka kwa jina la Yesu aliye hai. Tingiza mikono, sema amen. Haleluya. Sema amen. Tumalizie maandiko Luka 23 mstari wa 12. Tumalizie jana, leo tuingie Mafarisayo na Masadukayo. Basi siku ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana kwa kwanza walikuwa ni maadui wao kwa sema wao kwa sema wao kwa sema wao kwa sema wao kwa. Nisikilize vizuri, kuna watu hapa wanataka machozi yenu yakauke. Haleluya. Kuna watu, kuna maswali mnajiumiza sana. Kuna watu mwanzoni walikuwa waongei. Semeni, hawapigani simu kabisa. Haleluya. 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 Peperusha mikono yako juu. Sema jana unaelewa hicho? Sema ilikuwa hapatani kabisa. Sema ilikuwa hapatani kabisa. Lakini kwa sababu amekuja mtu mwenye udhihirisho wa nguvu ya Mungu, wale wasiopatana wanaungana kumshambulia huyu mwenye udhihirisho wa nguvu za Mungu. Haleluya. Ili naona kuna watu wanaongea imani zao ziko chini mahali hapa. Sema hebu nichukue tu mfano. Unashangaa wifi na mama mkwe hawaongei kabisa. Amen. Yaani wanaongea kimjini mjini, anakaa kupiga stori. Lakini siku ambayo umefikia wewe, Mungu anataka kudhihirishe, mama mkwe na wifi wanakaa, wanakuwa kitu kimoja, naanza kukusengenya. Haleluya. Wanapatana na kwa kitu hiki kimoja. Wanasema nikienda kwa wifi mikosi, kwa mama mke mikosi, ila mimi na mikosi. Hauna mikosi. Kuna jambo liko ndani ya Sema hivi, tukunketera kumezi gakindi. Yaani wanakudharau, yani katika kudharau wanaweza kaheshimu mbwa ya chooni kuliko wewe. Na uketile kwa mezi gakindi. Yaani nimemshusha viwango. Haleluya. Nataka nikwambie mwanadamu anapokushusha viwango, ujue baada ya mwezi mmoja Jehova atakupandisha viwango. Sema mtoto wa siku unaelewa? Mwambie mtoto wa siku unaelewa? Yaani kuna mtu yaani umetoka nyumbani umejikoki, lakini unapokutana naye mama ni nguo zingine hizi. Eti na kwa hiyo na wewe kwa kukosa mafunuo ya kiroho unaanza kutembea kama mnyonge, kama panzi. Mtoto wa simba, achana na ushamba kama